Mapigano yaliyodumu kwa takribani miezi miwili baina ya pande mbili za kijeshi mjini Khartoum yanawalazimisha madaktari wapatao 150 kuendelea masomo yao ya udaktari kwa vitendo katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kutokana na machafuko yanayoendelea nchini Sudan. Wake kwa waume tayari wamewasili Tanzania kumaliza shahada zao. Baadhi waliozungumza na DW wanasema wanalazimika kukabiliana na utamaduni mpya na maisha mapya kutokana na hali ya machafuko yanaendelea nchini mwao.
So we are really praying for all the people in Sudan there to stay safe, and we hope the country comes out of this very difficult situation and hopefully can go back home and practice medicine there and help to build our country.
Tunaombea ndugu zetu waliopo Sudan waishi kwa amani. Tuna matumaini hali hii italazimika na tutarejea nyumbani kujenga nchi yetu.
I would like to start off by thanking Professor Mamoun and Professor Mohammed Janabi for this amazing opportunity.
Tunapenda kumshukuru Profesa Janabi kwa mapokezi aliyotupa na makamu wetu wa chuo yamepita matarajio yetu.
And we're very delighted to be here. The welcome we have received has been beyond our expectations.
Kama ilivyoeleza mkuu wetu, tumesafiri masafa marefu kufata elimu tunayoitaka.
And as Professor Mamoun has already mentioned, we've traveled from very far distances to gain all the knowledge that we can get.
Kwa juma moja sasa tumefika na mapokeo yamepita matarajio tuliyokuwa nayo.
We have been so lucky to be afforded. We have already started rounds, and the amount of knowledge that we gained from just 1 week is beyond our expectations.
A very exciting new experience.
Hapa Tanzania tumeipata nafasi muhimu katika mataifa ya Afrika Mashariki.
It's one of a lifetime opportunity to be here in Tanzania, in East Africa.
Utamaduni mpya, lugha mpya ya Kiswahili inayofahamika zaidi Afrika na duniani.
It's a new place to be in. It's a new experience.
Kwetu ni uzoefu mpya.
New language, Swahili, well-spoken language throughout Africa and the world.
Uongozi wa hospitali ya Muhimbili unasema tayari wamepokea wanafunzi hao kama njia ya kuonesha mshikamano na mahusiano mazuri baina ya mataifa hayo mawili, na kusema kuwa wapo tayari kupokea makundi mengine ya wanafunzi watakaohitaji kufanya mafunzo yao ya udaktari kwa vitendo ili kumaliza masomo yao wakati huu mapigano yakiwa yanaendelea.
Amani yetu. Na kwa wenzangu wote wa Muhimbili tumeongea, tutoe ushirikiano mkubwa kwa hawa vijana wadogo ambao wamekuja kusomea udaktari, kwa sababu wanapitia mengi sasa hivi. Wazazi wako nchi tofauti, wao hapa ni wageni kabisa, so tuwape sapoti ile inayohitajika.
Many relationship with many African countries, and Tanzania is chosen because it's a very stable country, peace, and the name Dar es Salaam is the house of peace.
Tuna mahusiano na mataifa mengi barani Afrika, lakini Tanzania ni nchi yenye amani iliyotengamaa. Hata jina la mji wa Dar es Salaam lina maana ya nyumba yenye amani.
That is number one.
Hiyo ilikuwa ni zingatio muhimu la usalama, na elimu ya udaktari pia ipo juu.
Secure, and the academia and the medical profession is very high among the African countries.
Baadhi ya wadau wa elimu nchini Tanzania wameipongeza serikali ya Tanzania kwa kitendo hicho cha kibinadamu na kusema kuwa itaongeza sifa ya kuwa sehemu ya mataifa yenye amani barani Afrika.
Hakuna doubt kwamba nchi yetu, capacity ya hospitali tulizonazo, idadi ya madaktari tulionao, aina ya vifaa tulivyonavyo, lakini number of patient namba ya wagonjwa wanaokuja katika hospitali, kwa sababu ndio jambo la msingi. Hakuna doubt kwamba wanafunzi wetu hufundishwa sawasawa, na hii imepelekea nchi kama ya Sudan kuona Tanzania ni moja ya nchi ambayo moja kwa moja inaweza kukimbiliwa kwa ajili ya jambo hili. Lakini sio tu Sudan, tayari tumekwisha pokea maombi mbalimbali sisi kama Global Education Link katika collaboration na nchi kama baadhi ya vyuo vikuu vya Ukraine, baadhi ya vyuo vikuu pia vya Sudan, wanafunzi wao kama kuna uwezekano waweze kushuka Tanzania kwa ajili ya kusaidiwa. Sasa hii kwanza ni kuitangaza nchi, lakini pili ni kuonyesha ubobezi.
Wanafunzi hao wanatarajia kusalia Tanzania kwa kipindi chote cha mafunzo yao hadi hali ya usalama itakapotengamaa nchini mwao.